Nguvu pekee ambayo inaweza ikatumika kupambana na chama kilichopo madarakani ni umma, yani wananchi wenyewe. Yani wananchi wakiamua, hata jeshi halina uwezo wa kupambana nao, polisi hawana uwezo wa kupambana nao, kwa sababu wananchi ni wengi. Leo ukiamua kwamba Tanzania nchi yote hii watu wote wanafunga maduka, huduma zote zimefungwa, tunataka kitu fulani kitaletwa, kwa sababu manake hata wao watasimama kukusanya mapato, kila kitu kitasimama, kama ni hela nao hawatakuwa nazo. Kwa hiyo umma ndo watu pekee wanaoweza kuleta mageuzi kwenye nchi hii. Vyama vya upinzani vitatumika kama role model, lakini wenye uwezo wa kuleta mageuzi halisi na mapinduzi halisi ni wananchi wenyewe. Na ndio maana sometimes mimi serikali inapokuwa inawaumiza wananchi huwa nasema bora waumize zaidi. Kwa nini? Huenda tutaelewa kwamba kuna shida. Lakini bahati mbaya sana serikali iliyopo madarakani, sijui nisemeje, inapambana kuhakikisha wananchi tunaendelea kuwa maskini. Ni political strategy tunaita, yani mkakati wa kisiasa wewe kuendelea kuwa maskini. Kwa sababu pia taifa ambalo wananchi wake wana uchumi huwezi kulipelekesha, huwezi kuwadanganya. Hawawezi kuja kwenye mikutano yako wawe washinde wanakuimbia walipe 2000 2000. Huwezi kuwasomba kwenye malori. Umenielewa? Yaani nchi, wananchi wenye uchumi huwezi kuwapelekesha. Sasa ili serikali ya CCM iendelee kuwa madarakani, lazima iwatengenezee umaskini wananchi wake ili waendelee kuwa watumwa. Mwananchi anaenda kwenye mkutano wa siasa, anamtandikia mbunge nguo chini, ananengua ananengua ananengua, akitoka pale ametimuliwa na vumbi, kesho anaumwa, hela hospitali hana. Hata ile nguo aliyotandika pale, sabuni ya kufulia hana. Huo ni mkakati wa kisiasa ndo nawapa leo. Chama chochote ambacho hakitaki kuondoka madarakani lazima kiwape umaskini wananchi wake. Wewe ukishakuwa maskini huna power, yani huna nguvu ya kubishana na dola. Tundu Lissu amekamatwa Songea mbele ya watu maelfu na maelfu, walienda kwenye mkutano wa hadhara wa Chadema. Wale wananchi walivyoona polisi tu walikimbia wote, ila wale wananchi wangeamua kupambana na polisi kwa uwingi wao, Tundu Lissu asingekamatwa siku ile. Kwa hiyo lazima tuwe na wananchi waliojikana ambao wako tayari kuifia nchi yao. Umenielewa? Ingawaje Oktoba 29 kuna watu walijaribu hiyo. Hakuna chama cha upinzani kwenye nchi hii chenye nguvu ya kupambana na serikali iliyopo madarakani na kikafanikiwa. Kwa sasa naweza kusema